Naam, mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni. Bwana, balaa linazidi kuwa zito.
If there is nothing there.
Bwana, hii ni baada ya moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanasimamiwa na Chief Goodlove baada ya kupata mafanikio makubwa kuingia katika mziki wa Bongo Flava kwa kishindo. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba PIPI JOJO ni moja kati ya wasanii ambao wameingia katika industry ya mziki wa Bongo Flava kwa kishindo kweli kweli. Yani ni moja kati ya mabinti ambao ametoa ngoma zikaenda video kali, amezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile ndani ya muda mfupi tu akapata fan base kubwa sana Afrika Mashariki nzima, yani sio Tanzania, sio Kenya, sio Uganda. Binti amefanya media tour baada tu ya kuachia ngoma yake moja tu na video ile. Bwana amefanya media tour Tanzania, akafanya media tour Kenya mpaka Uganda, katika vituo vikubwa tu vya mainstream za maredioni nchini humo.
Sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus.
Sasa PIPI JOJO bwana alikuwa anasimamiwa na Chief Goodlove, na Chief Goodlove ndio alikuwa anasimamia mchongo mzima wa binti huyu kufanya hizo media tour na vitu vingine kama hivyo. Lakini at the end of the day, moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi ni kwamba baada ya mafanikio hayo tukaona kwamba alikuwa yuko kimya, yani hakuna track nyingine ambayo imekuja kuwa released, hakuna ngoma nyingine mpya ambayo imekuwa released. Lakini pia makubwa zaidi ambayo alikuwa akitokea kipindi kile, kulikuwa kuna rumors za hapa na pale kwamba binti bwana amekuwa katika mahusiano, ana mahusiano na Chief Goodlove ambaye ndo meneja wake, which baadaye ikaja kuwa confirmed kwamba si kweli. Lakini baada ya hapo pia vile vile ni kwamba tukaja tukaona tena kukaibuka rumors kwamba PIPI JOJO labda ana ujauzito wa Chief Goodlove na mambo mengine mengi. Sasa siku hii ya leo bwana limekuja kuibuka tena jambo lingine ambalo kiukweli limekuja kuwaacha watu wengi sana mdomo wazi. Watu wengi sana wameshangaa kuona na kutokana na hizi habari zilizotokea ghafla, na ni habari ambazo ni official kabisa, zimetolewa na uongozi wa PIPI JOJO ambao ni huyu Chief Goodlove ambaye ndio alikuwa meneja wake.
Pain when I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na kampuni ya Chief Goodlove ambayo inasimamia wasanii wake katika suala zima la mziki bwana, inafahamika kwa jina la Chief Loot Music. Umeona bwana, kwa hiyo Chief Goodlove mwenyewe pamoja na kampuni hiyo zimetangaza taarifa rasmi kwenda kwa wadau mbalimbali wa mziki, mashabiki, vyombo vya habari pamoja na wananchi kwa ujumla kuhusiana na maamuzi ambayo ameamua kuyafanya hivi karibuni juu ya msanii huyo ambaye anafahamika kwa jina la PIPI JOJO ambaye ni msanii ambaye wamekuwa wakimsimamia kwa muda kidogo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba taarifa kwa umma kupitia peji hii wameandika hivyo kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa Chief Loot Music kupitia mkurugenzi wake Chief Goodlove Billionaire umependa kujulisha umma pamoja na wadau wa sanaa kuwa kuanzia leo tarehe 24 Februari mwaka huu 2026 rasmi umemaliza makubaliano ya kumsimamia msanii PIPI JOJO.
If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain. When I'm
Lakini pia vile vile hawakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba hivyo basi kuanzia tarehe hiyo msanii huyu ni msanii huru na hayupo tena chini ya usimamizi wa lebo hii. Uongozi unatoa shukrani kwa ushirikiano uliokuwepo na unaomba wadau na mashabiki kuendelea kumpa sapoti katika hatua zake zinazofuata. Imetolewa na uongozi wa Chief Loot Music Februari 24 mwaka 2026. So huo ndo ujumbe official kabisa ambao umetolewa na management hiyo ya PIPI JOJO ambayo inafahamika kwa jina la Chief Loot Music au vibwana, wametoa taarifa hizo directly kwenda kwa wadau mbalimbali, na pia vile vile page mbalimbali huko mitandaoni nazo zimejitokeza kuzungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wamekuja wameandika kuhusiana na hizo taarifa au hiyo habari ambayo imetolewa rasmi na management hiyo ya Chief Goodlove katika upande wa mziki. Wameandika kwamba uongozi wa PIPI JOJO bwana wametoa taarifa kupitia Page yao kupitia management company ya Chief Loot Music, ikiwa ni hitimisho la ushirikiano wao wa kikazi na msanii anayefahamika kwa jina la PIPI JOJO.
Like you, I wanna see the world.
Naam, so peji mbalimbali na wadau mbalimbali nao pia wamejitokeza kulizungumzia suala hilo, na huyu hapa bwana si mwingine bali ni Hope Tiger, mmoja kati ya wadau na wachambuzi wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Amejitokeza na kuliongelea suala hili akiwa ameandika kwamba Chief Goodlove bwana ametemana na mwanamuziki wake PIPI JOJO. Then hapa chini akaandika kwamba mfanyabiashara na CEO wa record label ya Chief Loot Music, Chief Goodlove asubuhi hii ametangaza kutemana na msanii PIPI JOJO aliyekuwa akimsimamia miezi kadhaa iliyopita. Katika taarifa hiyo, Chief Goodlove na uongozi wa record label hawajatoa sababu ya kutemana na msanii huyo, lakini kiukweli ni kwamba uamuzi huu, kwa namna moja au nyingine, uamuzi huu bwana utaenda kuathiri safari ya mziki ya msanii huyo ambayo ndiyo kwanza ilikuwa imeanza kuzikonga nyoyo za mashabiki zake.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Huyu Hope Tiger akaendelea kusema kwamba ameandika kwamba hakika kuna namna ambavyo Chief Goodlove alimsaidia na aliamua kuinua kipaji cha msanii huyu PIPI JOJO, hivyo basi kujiondoa kwake katika safari hii huenda ndio mwanzo wa PIPI JOJO kupotea. Aisee, tuombe liwe suala la kiki tu wala isije ikawa ni kweli. Umeona, eh? Ameandika hivyo Hope Tiger. Lakini pia vile vile hakuishia hapo, Hope Tiger alizungumza directly, alirekodi video hapa, nataka umsikilize Hope Tiger mwenyewe akiwa kama moja kati ya wachambuzi na wadau wakubwa tu wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania, ameliongelea hili swala directly. Hebu msikilize hapa kidogo.
Guys, asubuhi hii hapa imetoka habari ambayo imenisikitisha kiukweli. Ni habari nyeti, habari nzito ambayo kiukweli itaenda kusikitisha watu wengi ambao walikuwa ni mashabiki wa PIPI JOJO. Mnafahamu kwamba hivi karibuni Chief Lot Music ya kwake Chief Goodlove iliingia makubaliano ya kufanya kazi na PIPI JOJO, lakini leo hii Chief Lot Music pamoja na Chief Goodlove wametangaza kutemana na msanii wao PIPI JOJO. Wengi mnafahamu kabisa kwamba hii lebo ilikuwa inataka kumpeleka mbali sana, na unaona baadhi ya project alizozifanya chini ya uongozi huo zilifika mbali. Mnakumbuka ngoma kama Chakacha na nyingine kibao zilifanya vizuri. So naomba sijui yani kitu gani kifanyike ili kusudi huyu PIPI JOJO arejee kwenye lebo hiyo, lakini naona kama itakuwa too late kwa sababu mpaka maamuzi yametoka. Kiukweli sidhani kama kuna chochote kinaweza kikafanyika, labda iwe ni namna tu ya kutrend na vitu kama hivyo, kwa sababu
Adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unalizungumziaje swala hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.